Ya Daktari Fred, efamily yewe, bana masika bosi. Tumsifu Yesu Kristu. Omwami afume. Namanyakho ndi badaktari bekamalesi ano bakali. Daktari Sirengo namakhubona newingila ano, inja khulile omusale wefwe ino. Karibu daktari. Ewe nga jirani olamalilisia. Wacha mimi niongee kwanza. Ese nemile anano nga chairman we badaktari basomela kamalesi Western Region. Kumukanda nikwo Daktari Fred abele yesi asangangamo khubela kasomela kamalesi. Khwenya khurere rambirambi chefwe kwa niaba ya badaktari bosi basomela kamalesi mu Kenya, hasa Western Region. Khubole family khuli pole khutibya papa mu wakati ino. Ese bananga Wenceslaus Musekese, master of ceremony ikamanyile, khukendanga naye, lakini uno sinechilenga mwanasiasa ta, nechilenga mwenyekiti wa badaktari khwama Western. Fred, ese namumanya nali khachuma Malaba. Nekhwakana nekhumanyana nenaye, mala khwamila khwaba ne busale buli bukali. Khwakachule lumalilisi kumwaka kwawele kuno khukwanja, nikenya khurenew license yewe. Nekakhupila nama chairman, chipoint chase sicholile ta, anenya unchete nenya khurenew license. Mala kawaida, nibo nga bandu abele bakhulu nola 60 years and above, association yefwe alawanga mbo sa lazima attend the continuous training assessment chino nomwesi chipoint ta, mumwesa chipoint. Mana instructor, admin wefwe, kamurabakho chipoint maka renew license. Ne expecting ndi kumwaka kuno kwanjile kuri, okana ali khumbenja lundi alima chipoint sicholile ta, mala sinanyola lusimu lwa Daktari Fred tawe. Khane kabele muhali ikhali indayi ta, kabele omulwale, nga nolola khu historia, khukhumwala wawulukhe. Khawulukhe, kakhola ekasi ili ingali. Nibo wanjilishi ba kwanza khurera association ino Western Region. Mala sayi chino Western nende ba members zaidi ya 1000. Nibo basa bandu bataru bane, mala mayi ino kabakho, nenya muwe nafasi nyonya kaloma kamakali ka Daktari Fred. Kwa niaba ya badaktari bosi, khembole family ndi pole, ne pole yefwe khulecha munyuma khubela khwanyola information nimo daktari kakhulekhile yabele Jumapili ino, nikho khwipanga khulechanga efamily ye badaktari ma khwicha khupila efamily pole. Nende matiti ako, khembelesie basiase bano bosi balome khulilala, mala khuwelekeshe sefwe akende bulayi, nikola yakhusabile, fwesi khuli khungilakho khwicha. Asante. Karibu.
Nikiingia hapa Bungoma, hapo ni 2010. Daktari alikuwa rafiki yangu sana kabla apate ajali. Tumekuwa tukikutana kule town, tukiongea, tukishauriana. Nimepoteza rafiki, ambapo Daktari Alex, ambaye ni mtoto wake, pia ni rafiki yangu. Nasema pole kwa kupoteza daktari. Asante.
Madhabahu ya Friends, familia, waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Fred ni rafiki yangu. Fred huwa ananiita auntie. Fred ni jirani yangu. Tulijuana na Fred akijoin KMTC 1977. Tukakaa na yeye, alinipata huko, ndio hasa huwa ananiita auntie kwa sababu anasema nilimkaribisha huko. Na sisi watu wa Western tukiwa mbali tunajiunganga pamoja. Tumekuwa na Fred muda huu wote akifanya kazi hapa na pale, tunakutana na yeye wakati ingine station moja, wakati ingine kikazi tu, na amekuwa mtu mzuri sana, mtu mkakamavu, mtu mwenye ana wasia mzuri, mtu mwenye ako able to listen na kufanya kazi jinsi inavyotakikana. Nilipokuja hapa mwaka wa 2018, tulikutana na yeye kwa matanga mahali na nikafurahi sana. Yeye ndiye anikaribisha hapa. Tumekaa na yeye vizuri, amenielekeza, ameniorient mpaka nikaelewa hii area. Nasema ni asante kwa Fred, kwa ule mtu alikuwa nao na moyo wa kuwa nao, wa kuwa mkarimu kwangu.
Tumekuwa tukitembeleana, kwangu ni hapa juu tu, wakati alikuwa mzima na wakati amekuwa mgonjwa. Hakika Fred aliumia. Mama Roda anasema asanti. Roda amefanya kazi yenye mtu mwenye hawezi kufanya, mwenye hana roho kama yake. Na Fred naye alivumilia kwa utaratibu. Aliumia kiume na ameendelea kwa namna hiyo mpaka dakika yake ya mwisho. Sisi hatuna letu. Mungu aliona ni heri amtwae wakati huu. Hebu basi na amkaribishe katika kiti chake cha enzi, amsamehe dhambi zake, na Fred akiwa huko azidi kutuombea. Ni hayo tu. Mimi naitwa Dolly Ndeda, mmoja wa waanzilishi ya Association ya KPA Western na Kenya nzima. Asanteni.
Asante Daktari.
Kanisa la daktari, marafiki wote wa huruma ambao waliamua kusimama na sisi siku ya leo, wageni wote wenye wamekuja siku ya leo, sisi tumesimama hapa kwa niaba ya Mama Priscilla Mlongo Juma. Priscilla ako na marafiki wengi, lakini tutajipanga ili tuende haraka haraka. Kabla sijawapea, ningependa kurecognize Ministry of Health wote ambao wamefika hapa siku ya leo, ya kwamba tumeshukuru kusimama na sisi. Priscilla amefanya all over, amefanya Bungoma County, amefanya Kakamega County. Tutaanza na introduction tu, tusikuwe na maneno mengi ili mkutano wa mzee wa Priscilla uende haraka. Nataka tu kufanya introduction haraka haraka kutoka wale wa kwanza kuongea watatoka Bungoma County, watafanya tu introduction majina na tunasonga kaunti ingine. Karibuni.
Kanisa, jamii ya marehemu na watoto wa dada wetu Priscilla na waombolezaji wote, hamjambo. Bwana Yesu na asifiwe. Jina langu ni Jocelyn Parapara, niliweza kufanya na Priscilla BCRH na she's a dear friend. Thank you.
Bwana asifiwe. Kanisa andalizi, nawapenda sana marafiki, majirani wote, kweli nawatolea mkono. You have done a very grateful job. Priscilla tulikuwa tunafanya naye Bungoma na bwana yake alikuwa anamjua. Watoto wake wote nawapenda. Continue with that spirit. What you have done is a lot. May God bless you all.
Kanisa, familia na waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa kwa majina naitwa Eric Kalomba. Sisi tumetoka Lumakanda. Huko ndio station ya mwisho yenye Sister Priscilla alitokea akiretire. Sister yeye ndiye alinifundisha kazi nilipoingia kazini. Na tunampenda sana. Tuko na timu hapa ambayo imetoka Lugari. Ni vizuri pia wapepe mkono, tumechanganyikiwa, tumechanganyika, lakini vizuri wapepe mkono. Hao ndio timu wenye wamefanya na Sister Priscilla recently before aende retire. Mungu awabariki sana, mjipe moyo.
Familia na waombolezaji wote, hamjambo. Kwa majina naitwa Alan Muyala. Mimi nilikuwa mkubwa wa Sister Priscilla na tuko na yeye chama moja. Asanteni sana.
Familia, kanisa na waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo, hamjambo tena. Ninaitwa Sorofin Naliaka Busuru. Nilifanya na Priscilla Busia na nimefanya na yeye Lumakanda na tunaendelea na yeye kwa chama ingine inaitwa Golden Nurses. Mubarikiwe.
Mungu tunasema tu wacha Mungu aendelee kumpigania. Ni hayo tu.
Kanisa, waombolezaji wote, kwa majina naitwa Electin Wanyama, Golden Nurse mwenye analea Priscilla kwa sahi.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema kanisa pamoja na watoto wa Priscilla tumehuzunika sana wakati kama huu. Tumekuja kufunika Priscilla nguo. Sisi tuko karibu watano Golden Nurses, tumekuja kusimama na watoto wa Priscilla. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja wa Golden Nurses ambao wameretire na ni pigo kubwa kwetu pia.
Na nasema pole kwa wale ambao tumekuja kujiunga nao katika hali ya kuomboleza. Barikiwe.
Tumeshukuru sana kuwa recognized. Tulijua tu maybe leo hatutapewa nafasi kwa vile Priscilla hakuna, lakini tumeshukuru sana. Ningependa tu kuambia kanisa pole kwa vile mmepoteza. Nikuambia Mercy, Peter na David na wengine wadogo na mama ya kwamba pole, ni Mungu ndiye analinda mayatima.
Asante nasi. Makofi kwao. Lakini kweli wewe mana banasi aborwala
Nebakhupa liboko. Nono bala kamasika kano kabele kamalayi sikila Fred kacha esikuli. Mala kacha esikuli nikasomya babana bewe bosi bacha esikuli. Nga nobona kafwana kari abo babana ba Fred nibo bakhakile khuba kamasika kano kafwane kari. Nefwe bakhulekhela sefwe bala nano pe chisilingi 10 chongene ano sikhwelile khurio tawe. Khupila asandi bana ba Fred nende bakoko bashakora. Bana bano balayi nibo bosi bakhuyetile sana khuba mungo muno, mala bakhuyetanga sa buli ndalo.
Ningependa siku ya leo, sisi kama familia ya Matumbufu tuna mwanafunzi kwenye hili boma, wanafunzi wawili, Nedi na Gloria. Kwa hivyo kama jamii ya Matumbufu, karibu walimu, let us not waste time. Najua tuko wengi, wengine wako kule, lakini hawa ndio wameweza kufika. Mwalimu mkuu najua ako njiani anakuja, tumekuwa na mkutano na najua wakati wowote akimaliza ataweza kufika mahali hapa. Kwa hivyo pia tumetembea na wanafunzi, lakini nitaweza tu kualika wanafunzi wawili, Charles and Precious, come quickly. Kwa hivyo I'll give Charles the first chance to speak.
Family, church, neighbors, good afternoon. My name is Charles Ochieng. I want to say family sorry for losing your lovely person. Nedi, sorry for losing your father. And want to say that be strong. That's all.
Precious.
All protocols observed. Good afternoon. My name is Precious Vasmin, a classmate to Nedi. I have stand here with a heavy heart telling Nedi that they are not telling Nedi's families that they are not alone, but we are beside them. May he rest in peace.
So nitaweza tu kupatia walimu kwa dakika tu chache wakaweze kujitambulisha.
Wanamatanga Makiwa. Kwa majina naitwa Madam Vivian, mwalimu wa Nedi. Kwa familia tunawaambia poleni.
Tumsifu Yesu Kristu. Ya, kwa majina naitwa Elizabeth Lusweti, nami pia ni mwalimu wa Nedi. Ya, waombolezaji wote nawaambia pole.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Madam Millicent Naktari, mwalimu wa Nedi. Poleni, Mungu awafariji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Metrin Tenge, mwalimu wa Gloria. Nasema familia pole.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Wekesa Brian, class teacher grade 8, mzazi, mwalimu wa Nedi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Emilia Molo Achieng. I'm Nedi's teacher. I just want to tell you Nedi last year was the most disciplined girl from ECD to grade 9. Very bright, extremely disciplined na ni karembo. You are going far. Mungu akubariki na akufariji. We love you so much, Nedi. Asante. We love you too, Gloria.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina ni Shilo Wekesa, mwalimu wa Nedi.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Jina ni Robinson Wekesa, mwalimu wa Nedi.
Asante walimu. Kwa hivyo kama shule, Nedi alikuwa na balance shuleni. Kama familia Matumbufu tumeweza kuclear balance ya Nedi this term. Alafu pia tumekuja na pia Gloria alikuwa na balance, tumeweza kuclear, na ile ambayo imebaki tumeweza kuletea mamake. Kwa hivyo nawashukuru, asante.
Asante walimu. Matumbufu ina walimu balayi sana. Makofi kwao. Yaani nimeshangaa walimu wanatoka Matumbufu.
Mungu wa neema, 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 Mungu wa neema. Mungu wa neema, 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 Mungu wa neema. Haya, makofi kwa Yesu. Sisi Yesu katika. Sisi na Mungu Yesu katika. Sisi na Mungu Sambwa Yesu katika. Sisi na Mungu Mashini Yesu katika. Mungu wa neema, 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 Mungu wa neema.
Takasisa syoro. Alina. Haya makunda tu. Takasisa syoro. Alina. Takasisa syoro. Alina. Lila takasisa syoro. Alina. Takasisa syoro. Vikelekele kwa Yesu. Takasisa syoro. Alina. Takasisa syoro. Alina. Vikelekele kwa Yesu. Ngila inyelele, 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 ngila inyelele. 1, 2, 3, 4, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ekanisa nende bana masika bosi mwichile khuhulisha namukhesya mulembe mulembe lundi. Se nangwa Alex Juma Siakora. Oko nilo ino ali papa wange, ndi umusoleli umukhulu mungo muno. Before nomalomekho siosi siosi, maybe nita introduce my family khwanjila khu mutiti wefwe Gloria.
My name is Gloria. Mimi mtoto wa Fred.
Praise God. Praise God once more. My name is Nedi Juma. I'm the daughter to Fred Siakora.
Kanisa, wageni na marafiki, ndugu na dada zetu, hamjambo. Mi naitwa Peter Juma. As you can see, mi ni kijana watatu hapa kwa boma ya Fred Juma. Na tunataka tu baba rest in peace. Thank you.
Habari zenu. Kwa majina naitwa David Juma. Mimi ni kijana wa pili. Kwanza tu ningependa kuwashukuru kwa nyinyi wote kufika hapa kukamilisha mwendo wa mzee. Asanteni sana.
Okay, sasa. Waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina naitwa Mercy Juma. Mimi ndio msichana wa kwanza kwa Fred na Mama Priscilla. Nataka tu kuwashukuru nyote kwa kusimama na sisi kwa hii safari, kuanzia na jamii, all the relatives, friends and even my colleagues. At this point, ningependa pia kuwajulisha kwenye nafanya kazi wamekuja kunishikilia mkono. Ningeweza kupenda kusema kwenye wako kama wanaweza kuja waweze kujitambulisha. Welcome, sir.
Kanisa, waombolezaji wote na familia, hamjambo. Sisi tumetoka KCB Kitale. Majina yangu kwanza ni Edwin Nyongesa. Vile nimekuja nimejiona kama mi pia ni mtoto wa hii familia juu tulisoma na ndugu yangu hapa David Kamusinga na tunafanya na Mercy pale Kitale. Tunaweza sema pole kwa niaba ya KCB. Tunapea rambirambi zetu kwa familia Na tunaomba Mungu awasaidie katika huu wakati mgumu. Nimetembea na wenzangu, watasema tu jina yao juu ya masaa, alafu tutaweza kukaa. Asante.
Good afternoon. Kwa majina naitwa Robinson Zawadi. To the family and friends, sorry for the loss. Asanteni.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Edwin Odhiambo. Tumefanya na Mercy Juma kwa muda mrefu. I think we've worked with her since 2010 or something. Na nimekuja pia kupeana pole zangu sana kwa dhati kwa familia. Mungu aweze kuwafariji wakati huu mgumu. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Kenyani Washington. Tunafanya pamoja na Mercy na ni mojawapo ya marafiki zangu wa karibu sana. Kwa hivyo tuko hapa kusema pole kwa ajili ya familia na kwa Mercy. Tunajua ni si rahisi, lakini Mungu anatutia nguvu. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Max Miller. Mimi ni rafiki ya Mercy.
Good afternoon. My name is Maria. I'm a colleague to Mercy. And poleni kwa familia na Mungu awafariji kwa wakati huu.
Tena Mercy, pole kwa familia, Mungu ako na nyinyi. Asante.
Ni hayo tu. Asanteni once again. Mungu awabariki.
Yeah. So, ese bali Alex Juma Siakora, nga mulawulilanga khuli nende mayi wa Nanjala, mayi we ba brothers basi nende my sister. Kuna sister mwingine pia hayuko hapa, hangeweza kufika hapa, yeye ako America, but tuko naye, tumekuwa tukiwasiliana. So mimi ni ese ndi Khwarobai Nekesa Masakari Omukhoma. Mala mbara bali ano. Kene beche balomekho busa bali pole musikha shio musakhulu. Kama mmesikia kanyaga kanyaga mkuje. Time, hatuna wakati. Kuja tu msalimie. Alafu ndi nende khu program semanya ta, lakini babasakwa ba Frederick Juma. Basasi bomukhaye wase bosi bali anano, beche bakhesiekho libukana lia basakwa wabwe. Then nende colleagues nibekhola nabo ekasi wako hapa. Pia ningependa kama wanaweza wakuje mbele wasalimie tu. Alafu kuna Kolanya alumni pia wako hapa. So kama mnaweza kuja mbele ama mnaweza inuka tu na muwave, pia nita appreciate. But I acknowledge you. Thank you. Mai.
Libukana lia mulamwa nasimile, mulembe. Mulembe mwesi. Asanti, esese mayi wa Alex, ni papa wa Andalala. Wa Andalala kona. History yo nawulile eli indayi. Na utilile abwene awo. Asanti, ubarikiwe. Masina ni Mary Masinde. Asanti.
Bwali butakatifu, libukana likhalile, mulembe mwesi, mulembe swa. Ese ndi mayi wa Alex, ese niye walela Alex, naba omulesi wa Alex. Alex nakhola kamalayi, aba kamakhono kange kosi kaba kamalayi. Mumasina ndi Judith Wafula. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Beatrice Musuya. Mimi ni mamake Alex mdogo. Naambia tu Alex pole, Mungu akutie nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa majina naitwa Pauline Wanyonyi, ni dada ya Alex, namfuata yeye kwa mgongo. Nawashukuru wote ambao mmeweza kufika mahala hapa Kuweza kuhudhuria hii harusi ya mwisho ya baba, na tunasema ni asante sana. Pole kwa ndugu yangu, Mungu akufariji.
Karibu sana.
Colleague, ubarikiwe.
Bwana asifiwe. Naitwa Martha Wanjala, Mr. Alex is my boss.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Edwick Sumuni. Alex ni colleague wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jennifer Nekesa Nyukuri. Mimi ni cousin wa Alex, alafu tunafanya na yeye, mimi ni lab tech, nafanya Bungoma County Referral Hospital. Pole Alex kupoteza baba.
Mulembe mwesi. Jina ni Irene Ekam, nalea Dr. Alex kule Mayanja. Pole sana daktari.
Tumsifu Yesu Kristu. Daima na milele. Mimi naitwa Caroline Serem. Daktari ni boss wangu. Pole daktari.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anajulikana kama Helen Kitui. Dr. Alex ni boss wangu.
Miriam Wanambisi, Daktari Alex boss wangu.
Biketi N Gladys, nafanya na Daktari Alex.
Ambrose Care, Alex is my colleague.
Duncan Simiyu, colleague wa Alex.
Bamasika mulembe. Mulembe lundi. Khumasina bananga bali Hudson Wafula. Alex is my fellow colleague, is an in charge. Ese in charge wa Mechimeru. Wandase kala wasabile na authorize e ambulance yeche yabukula papa. Yaila papa. Mala khana abele safari yewe malilisi. Lakini kala sikila ngali papa kanyakhile. Pole.
Bamasika mulembe. Mulembe mwesi. Masina bananga bali Godfrey Wanjala Khaemba. Alex is my colleague, I'm a clinical officer. Khola ekasi abundu bali Bulondo Health Center as in charge. Omwami kala lukali.
Salamu alaikum. Ese nichile ano khupila Alex pole. Alex pole lukali. Pole lukali lukali khubela kumwoyo kwoli nakwo kwokwo kukile ese necha. Wanindile Mayanja, manga nakhawulila esifo ya papa wowo, kalolekhana kali esifa eyo otilile sa abwene wa papa okhataresakho ta. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Mary Stella Nasimiyu, nafanya na Daktari Alex and is my cousin. Thank you. Pole daktari.
Bwana asifiwe. Naitwa Bilha Mapesa, colleague wa Alex.
Kanisa andalizi, jamii ya marehemu Fred, marafiki, majirani na colleagues. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Rebecca Otieno. Mimi ninafanya kule Mayanja na Daktari Alex. He is my boss na mimi ndio deputy wake. Na ningependa kusema kwa familia ya kwamba mnafaa kuwa, at this hard time, mnafaa kushikana kama jamii moja. We know it's not an easy thing, but mkishikana safari itakuwa nzuri. Na ningependa pia kushukuru Senge Betty. Tumekuja kwa hii boma mara kadhaa tukikutana na Senge, and we believe that familia ya Mr. Fred wako kwa mkono mzuri 'cause Senge Betty is there to take care of them. Otherwise, mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Christine Wafula. Mimi ni Human Resource Officer, Kanduyi Sub County. Nashukuru sana timu ya Kanduyi Sub County kwa kushughulika kwa hii matanga. Asanteni sana. Alex, jitie moyo. Naona unafanana na baba, umerithi akili, umerithi mali, umerithi ukali, umerithi politician. Sasa, reaffirm yourself, stand firm, even in responsibilities and even in challenges. Get prepared. Thank you.
Wamatanga wote hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Moses Sitati. Mimi hapa Kanduyi ndio Sub County Clinical Officer, na kwanza ningependa kuleta pole zangu Alex ni mwenzangu na pia ni msimamizi wa Mayanja ambayo iko chini ya Kanduyi. Ningependa kuleta pole zangu. Pili, ningependa kuleta pole za sub county yote nzima. Matanga hii inaendelea na tuna mkutano ambao ni wa kitaifa ambao unafanyika hapa. Wengi wa wale wa sub county tuko mkutano, hata mimi nimetoka tuko saa 5, ilibidi niombe ruhusa kuwa hapa. Kwa hivyo pole Alex, pokea pole ya the whole sub county team tukiongozwa na the sub county MOH. Mwisho kabisa, ninaona ama ninajua tumetambua vile imekuwa ni hali ngumu kabisa kwa ndugu yangu Alex. Wewe ni daktari, unapaswa kushughulikia wengine, lakini pia una yako ya nyumbani. Kuanzia mwezi wa 8 imekuwa ni wakati mgumu kabisa, kwa kuwa lazima aendelee na shughuli yake ya kikazi na pia lazima amshughulikie baba, lakini amejitahidi, hajawacha pande yoyote ikalegea, na ningependa tu kumpa hongera. Na mwisho baba ametuacha, kwa hivyo jitie moyo ndugu yangu, hayo ni ya Mwenyezi Mungu, hatuna pingamizi, hatuna lawama. Kwa jamii, kwa pamoja tunaleta pole zetu kama wafanyikazi wa idara ya afya ya hapa kaunti ya Bungoma, hasa kitengo kidogo cha Kanduyi sub county. Poleni sana sana sana, asanteni.
Asante. Kanisa, andalizi ya safari ya mzee, familia ya mwenda zake, ndugu na madada. God is good all the time. Nataka kusema tu jambo moja. Sisi tumekuwa tunasoma na Alex for the last 28 years. Tulimaliza form 4 and we were still in touch. Tuliweza kuform group yetu, na wakati tuliform hiyo group, he is one of us. Na huwa very active. Wakati mtu wako na shida, tunasimama naye. Wakati uko na harusi, tunasimama naye. Kwa hivyo, kwa niaba ya alumni wa Kolanya, mimi kama mwenyekiti nasema Alex, pole, pokea pole kutoka kwa wenzako, na wanasema jipe moyo, wewe sio wa kwanza, hiyo ni safari yetu yote. Kwa hivyo nataka wengine waseme majina, alafu tuweze kukupa pole ya kutoka kwa mandugu zako. Asante.
Asante chairman, familia, marafiki na ukoo ambao wamepoteza baba, nasema pole, pole sana. My brother Alex, poleni kwa haya ambayo yamekupata, janga hili wakati mwingine haikuwangi si rahisi. Alex, vile mmesikia kwa watangulizi, tulisoma na yeye. And Alex has been so active with us, this group. Sasa vile vile tumekuja hapa kusimama pamoja naye. Sasa tunasema pole, jipe nguvu, Mungu mwenye mfariji atakufariji. Asanteni sana. Naitwa Kalistas Muhebi. Kalistas Muhebi ni mwalimu hapa Moi Primary. Asanteni.
Kanisa Handalisi, kwa majina naitwa Majune Evans. Pia kwa profession I'm a clinical officer, nafanya kazi pande ya Busia. Asanteni kukuja kutia Alex moyo, na kwa niaba ya kikundi hii na chairman, we will hand over the contribution we've given. Thank you. Thank you.
Oh, nilisahau kusema jina. Mimi naitwa Deogratias Olaktar. Natoka Busia County, Malaba. Nilisikia mtu akisema hapa mzee alianza kufanya kazi Malaba, sivyo? Kwa hivyo damu ya mzee ni mzito, imetuleta pia watu wa Malaba kumpa buriani. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante pia. We mourn together. Whom am I supposed to hand over the mic to? So before I hand over the microphone, I just want to appreciate all the family members Including the Wandwasi family, Baba Morris, au maango zote, my aunts, my cousins, my brother hapa, my brothers and my sisters hapa. I think ni kama venye wachezaji wanaweza kuwa uwanjani. Kila mtu alikuwa na position yake na kila mtu alikuwa na deliver. And that unity is what I'm praying that we continue with it. Baba ametoka, asitoke na tusambaratike. Sisi tuko na umoja wetu, vile tumelelewa. Mi nimelelewa na mama, nilinyonya titi ingine huko, nikakuja kuendelea kunyonya titi ya Mama Priscilla hapa. Na hakutufunza division yoyote. Sisi hapa tumeachwa na baba. Najua kuna maangos wako hapa, maansi wako hapa. Nyinyi ndio mtakuwa mnatuguide, mnatu advise. I hope hamtakuja kutu advise vile tunaenda njia, kila mtu anaenda njia zake. That's my prayer. Na for mom, nilikuwa na mrate chini kidogo. Sikuwa najua when it comes to taking care of mzee itakuwa namna gani, but she did it perfectly. So I also want to appreciate you. Na kama wengi hawataku appreciate, Mungu anajua chenye ulifanya. So naomba tu muendelee kutuombea, tuendelee kuwa strong. Nilikuwa nafanya shughuli fulani hapa ya ku facelift nyumba ya mzee kidogo, lakini sasa ugonjwa ikaja katikati, imetu sweep miguu, but naomba funds zikipatikana bado nitang'ang'ana nayo nimalize, ili mama na madada zetu wakae kwa environment yenye iko conducive. Asanteni sana.
Asante. Katika hiyo hali nimeona wameleta pesa moja na tuko wengi mpaka huko.
Pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe, niongoze safari unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na
Haya, makofi ongeza. Tembo, tembo, tembo. Haya, top, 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 top. Haya, makofi kwa Yesu jamani. Top, top. Vigelegele kwa Yesu. Ayeye. Aliwele senyalata, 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 aliwele senyalata.
Senyala ta. Khali Wele senyala ta. Khali Wele senyala ta. Mungu wa neema, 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 Mungu wa neema. Mungu wa neema, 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 Mungu wa neema.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Hallelujah.
Hello. Yes. Nawasalimu wote katika jina la Yesu. Amen. Na nashukuru ile kazi imefanyika kwa mzee wangu. Sijaamini. Sijaamini. Nawashukuru wote sana. Mzee wangu ameumia. Ameumia sana. Tulipendana, alinipenda na nilimpenda. Lakini ugonjwa umekuja, ameumia sana. Na mimi nimeshukuru kwa vile Mungu alimpenda sana. Wacha atembee safari yake vyema. Ikiwezekana, Mungu ikiwezekana tutakutana tena. Asanteni sana. Nashukuru watoto tumekuwa nao hapa kwa hapa, especially Alex. Yeye amekuwa akicommunicate na wenzake. Lakini wakati wote kuna kitu ilikuwa nikipiga simu, haiwezi pita, yeye anaishi town. Lakini haiwezi pita dakika 2 kama hajaingia hapa. Amenisupport sana. Kama kuna shida yoyote nikipiga simu ameingia. Kama ni madawa ameleta ya kutosha. Kama ni chakula ameleta ya kutosha. Lakini mzee, Mungu ni kama alimpenda sana. Familia yote pia nawashukuru. Mashemeji zangu wote, shemeji yangu Mulamwa Betty Wandwasi pia hajakuwa nyuma. Mulamwa Morris pia, imefika wakati nikipiga simu atahakikisha amefika hapa. Kama hawezi fika ataniambia wacha nikutumie ile kitu iko, alafu nitakuja baadaye. Sasa tumeshirikiana kama familia na nawashukuru wote kwa yale yote tumefanya. Wacha mzee apumzike na tuweze kuendelea kushirikiana. Alafu nikirudi kanisa, kanisa wamenisaidia, wamenipatia nguvu. Wakati mimi nilitoka hospitali nikikuja na mzee hapa, nimekaa hapa miezi 3. Wako wanachelewa kuja kuangalia mzee. Maombi walikuwa wanaleta, tunashirikiana nao, wananiambia hivi, tunajua vile tunasaidiana. Nashukuru kanisa. Asanteni sana na muendelee kutuombea hii familia. Tumepoteza. Tumepoteza. Mzee alikuwa advisor mzuri sana. Yeye alikuwa akikuambia kitu, alikuwa advisor tena strict. Akikuambia kitu anajua ile kitu amekuambia na hiyo kitu ni ya kukusaidia, si ya kukuharibu. Sasa amesaidia, si tunahitaji tu maombi, mtuombee na tuweze kutuendelea kuwa na nguvu, alafu tuone vile tunaweza endelea na maisha. Asanteni sana. Rhoda Nangendo Juma.
Mchungaji Emil Simiyu, mimi ni pastor wa Luanda Monthly Meeting under West Hill Meeting umbrella. Bwana Yesu asifiwe. Na niko hapa kwa ajili ya kusoma neno na nikaribishe mchungaji ambaye anakuja kutulisha neno. Nitasoma kutoka katika kitabu cha Wakorintho ama Corinthians, 2 Corinthians chapter number 5 from verse only verse 1. Na neno linasema hivi: maana tunajua kwamba hema hili ambamo tunaishi sasa hapana duniani, yaani mwili wetu, itakapong'olewa, Mungu atatupa makao mengine mbinguni, nyumbani ya milele isiyotengenezwa kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumkaribisha mchungaji ambaye anakuja kutulisha neno siku ya leo. Tutaomba kwa ajili ya mchungaji ambaye tumesimama na yeye pamoja. Tuiname na tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristu, ni wakati mwingine wa kipekee ambapo tuacha miguuni pako kama tumenyenyekea chini ya ulinzi wako. Ona wakati wa sasa tumesimama katika boma la baba Daktari Fred Mfalme. Amelala na sisi tulio hai lazima tusikize neno. Neno ambalo linakuja katikati yetu. Mtumishi yu tayari kunena pamoja nasi. Ukampe nguvu na ukamnyang'anya yaliyo yake. Hekima na maarifa itoke kwako ikamwelekeze. Wote wanaoenda kusikiza hili neno, ukatupe nguvu ya kulisikiza ili tubadilishe mienendo zetu. Ninaomba nikijua ya kwamba ataanza na wewe na amalize na wewe. Na ni kwa Yesu ninaomba hata na kuamini. Amen. Asante. Karibu mchungaji. Barikiwa sana.
Kanisa takatifu, viongozi wote ambao wako hapa, familia, nende buli mulala wichile kwa ajili ya kuomboleza familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipoinua mkono wako tu ukaweze kuambia Mwenyezi Mungu asante kunifikisha hapa. Maana kuna watu wengi ambao walitamani kuona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Matanga ni kama semina. Wakati unaenda matanga mahali popote, jaribu kujifunza kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako ili kwamba ukajue namna ya kuishi. Omwami Yesu afuma. Wabukula likhesi nende namunyu waila khusoko bakula sinanu namunyu bandu balebusyakho balolenge kufwana barebe bali khane fwaneri, lakini mwisho wa siku mtu hataenda salacha nende namunyu tawe, alacha nende likhese lyelyo. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kujifunza kitu wakati unaenda kwa matanga. Usiende kwa ajili ya maneno, kwa sababu maneno yataisha, lakini neno la Mwenyezi Mungu litasimama. Kitabu ambacho tumeweza kusomewa, mtumishi ama Apostle Paul alikuwa anazungumza juu ya maisha ya mwanadamu, vile ambavyo anaishi, vile ambavyo ataweza kushughulika. Lakini mwisho wa siku kuna jambo ambalo amemalizia nalo. Amesema kwamba mwili tulio nao uko subjected kwa kifo. Mwili huo ambao tuko nao utakufa, lakini kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani ambacho hakitakufa. Wakati mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa ananena, kuna mambo ambayo alikuwa amepitia na akasababisha akaweze kunena haya maneno. Alikuwa amepitia katika mambo magumu, alikuwa amepitia katika vifungo, alikuwa amepitia katika vita, mambo ya kupigwa. Ikawa kwamba hata alikuwa anapata hali ya kupigwa, just physical beatings. Pia alikuwa ni mwanadamu, alikuwa anafika mahali anachoka. Alikuwa anasafiri sana, mwili wake ulikuwa unafika mahali unachoka, lakini kwa sababu ya changamoto na uzito ambao alikuwa anapitia, aliweza kutumia mfano wa hema, kwa sababu Paulo alikuwa mwenye kutengeneza hema. Aliweza kuelewa hema linafanana vipi, kwa sababu alikuwa anatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, hema halidumu. Hema linapatiana kitu kinaitwa temporal shelter, inakustiri tu kwa muda mfupi. Ilijua vile ambavyo tulisikia kwamba mpendwa wetu alipitia kwa magonjwa, aliweza kupitia katika nafasi ya maumivu. Huo ndo mwili wa mwanadamu, utapitia changamoto nyingi, lakini jambo ambalo ni la muhimu, wewe ukaweze kulinda kile ambacho Mungu aliweka ndani mwako, utaweza kupitia. Lakini usipokuwa na Mungu ndani mwako, basi ali mlembe.
Bisabela bakhuchichanga masika nga khuchila khuri khuri. Mara huenda mubushuhuda obololi tumeweza kuangalia vitu vya ulimwengu tukaona kwamba vitaweza kutusaidia, tukaweza kuelewa kwamba ufalme wa mbingu sio utajiri utakaotuwezesha tukaweze kuingia, bali matendo mema na tena ukiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Kristo ndio njia, uzima na ukweli. Yeyote yule ambaye atakuwa na yeye hataweza kutaabika. Basi imekholia rifwa khubela sakhumanya niye khuchata. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipokuwa anazungumza haya maneno, alijua maisha yake vile yako. Yeye alikuwa na confidence kwamba hata leo hii akifa, kwa sababu vitisho na hatari zilikuwa nyingi, yeye imani yake tayari alikuwa ameinganisha kwake Mwenyezi Mungu. Alijua hata akifa hiyo wakati ana mahali ambapo anaenda. Abola alichorere sitabu koro dono sia kuandika sinana. Mala mulandi ukaweze kuwa katika nafasi iliyo nzuri, una makao, utaweza kupata mwili mpya ambao wamezungumzia, kwa sababu kile ambacho Mungu aliweka ndani kitaweza kuvalisha mwili mpya. Lakini huu mwili ambao tuko nao unarudi kwa udongo. Lakini kwa wale ambao wanaamini Kristo, maisha yao hayakomei kaburini. Licha kwamba watakuwa wamekufa, lakini watakuwa wamesongeshwa kwa hatua nyingine, watakuwa wamekuwa promoted to another level. Kwa hivyo Mungu kama amekupatia nafasi, jaribu ukaweze kutengeneza maisha yako, ukatengeneza uhusiano wako, maana ni Kristo peke yake ambaye ukiwa naye atakupitisha mahali ambapo mwanadamu hawezi kupitisha. Babelwa chifo bayo, tumepewa nafasi ya kubadilisha maisha yetu. Ukiwa bado unapumua, tengeneza maisha yako, rekebisha mahali unaona kuna tatizo, maana siku zetu hazijulikani. Mungu alituficha siku ya kifo, tungeweza kujua, ingeweza kutupata tukiwa mbali, tungeweza kujua, huenda tungeharibu vitu vya ulimwengu ama mali zetu, lakini kwa sababu alituficha. Hakikisha kwamba unatengeneza maisha yako. Hawatahukumiwa kama kanisa, hawatahukumiwa kama familia, hawatahukumiwa kama kikundi, ni wewe na Mwenyezi Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, Mungu ametupatia nafasi ili kwamba tukaweze kubadilisha maisha yetu. Tukiwa nimepewa hiyo nafasi, tukaitumia katika nafasi iliyo nzuri. Mara nyingi Mungu ametuambia tukaweze kuachilia tulivyo navyo ili kwamba tukaweze kuweka katika nafasi iliyo nzuri. Wele Kenya huye tabasime. Lakini wai khaira kusibali bintu vya bisibala. Wakati Mungu anatuelekeza kwamba tuachane na kitu fulani, unaona kwamba bado kinakupatia nafasi, kinakufurahisha, lakini hicho kitu ambacho huenda wakati mwingine kimefanya hatupigi hatua katika maisha yetu, kimefanya hatukutani na Mwenyezi Mungu. Mzalekani na rukuru. Wakati anapanda mlima, kola abundu nga namwata kumukoyo kuyamba kesenda, amwata kumukoyo kuyamba kesenda. But by mistake kola abundu kumukoyo kwamiuha. Sasa akawa ananing'inia kwa mlima ambao ni mrefu sana. Na kwa sababu tunapenda kulilia Mwenyezi Mungu, basi imeweka afune kuti manioliranga nano. Batiti baluma bali wele okundi ali mai khane wasala khane mai. Huyu mpendwa, kitu kikakuja katika mawazo yake, akawa anasema kwamba Mwenyezi Mungu wangu, ona mahali nilipo, nikomboe, niokoe. Sauti ikamkujia kwa upole ikamwambia, mwanangu, kama unataka nikaweze kuponya, achilia hiyo kamba. Mala bano musale nao naho abundu ni ali kabisa.
Ungekuwa wewe ungeachilia hiyo kamba Mungu akuponye ama ungekatalia? Hizo ndo baadhi ya vitu ambazo Mungu anasema tuachilie.
Tupatie wimbo tukaweze kuomba.
Hallelujah.
Asante, asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru. Imba asante, asante, asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru. Imba asante, asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru.
Katika tu nafasi hiyo tukaweze kuomba. Mtakatifu wa watakatifu, Mwenyezi Mungu Baba uishiye milele, mwenye nguvu na mamlaka juu ya vitu zote, tunakupenda, tunakuheshimu mchana huu wa leo.
Yes. Ndio Baba.
Baba, katika ratiba yako ya kimbingu ukapanga kwamba siku hii ya leo tukaweze kupatikana katika boma la mpendwa wetu, ili kwamba tukasikie kutoka kwako.
Yes. Ndio Baba.
Umeachilia neno lako ndani ya mioyo yetu, limetuangazia, limetuelekeza na limetuonya Jehova.
Ndio.
Kama wanadamu tunakubali kwamba Jehova ni wakosaji. Mara nyingi tumekukosea, tumekuharibia Jehova, mfalme wa wafalme. Katika mawazo yetu tumewaza mambo yasiyokupendeza, vinywa vyetu vikanena mambo yasiyokupendeza, mikono yetu ikakuza vitu visivyokupendeza Jehova, macho yetu ikatazama mambo yasiyokupendeza, masikio yetu kusikia mambo yasiyokupendeza, tukakanyaga mahali pasipostahili Jehova. Tunatubu na kuomba msamaha mchana wa leo kwamba ukatusamehe, ukatutakaze, ukatuweke huru Jehova, maana mara nyingi tumefungwa na vifungo Jehova ambavyo hata hatujui vimetoka wapi, katika damu ambayo tumezaliwa ndani mwake Jehova. Wakati mwingine imekuweza kupitia katika makubaliano, maagano tusiyoelewa Jehova, yanayoweza kufanya Jehova tukaweze kudumu katika dhambi. Tunataka kukatana Jehova na kila makubaliano, kila Jehova makubaliano, kila viapo vilivyofanya Jehova pasipo. Wacha ukatusamehe na zaidi Mtakatifu ukachukua nafasi ndani ya maisha yetu, ili kwamba ukatuongoze, ukatuelekeze na neno lako likatuangazie Jehova.
Samehe Baba.
Kila hatua tunayochukua maishani ikaweze kuwa ni ya kupendeza. Kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa kwa ajili ya matanga haya, wacha anapotoka, ee Jehova mfalme wa wafalme, asitoke hapa jina namna ambavyo aliweza kuingia, maana kuna wale waliokuja na mizigo mbalimbali ambazo zilikuwa zimewalemea. Matthew 11:28 ukasema kwamba tukakuletee mizigo ambayo ni mizito, ukaweze kutubebea ukatupumzishe kupitia kwa ibada ya matanga ya mpendwa wetu. Wakarudi nyumbani Jehova wakiwa wamefunguliwa, wakiwa wameachiliwa, wakiwa wamewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ni kwa ajili ya familia, unaijua, unaielewa, watie nguvu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Babola bali ifula ino elikho, wiki lino ifula elikho sa. Efwe balimi khutayarisha bulime so that nga bachirani nekhwanja khurakisa kwa jumla, elaba rahisi. Nenya khusimakho stakeholders ba Matumbufu.
51 in Luanda Village, West Sangalo Sub-Location, East Bukusu Location, Kanduyi Division, Bungoma County. He was the fourth born son of the late Mzee Daudi Misiti Siakora Omwala Omukoyabe and Mai Aurelia Nekesa Daudi Omlonja Omukotolo from Elela. His siblings are Joina Wamalwa, Pasilisa Munyalo, Alice Wamalwa, Beatrice Namalwa, Mwalimu Geoffrey Siakora, Robin Afula Wangwe, Betty Wandwasi, Maurice Juma Siakora, and Joseph Siakora. He was nephew to Mzee Philip Maikuma, the late Poi Maikuma, the late Mutanda, the late Luasi, the late Leo Wanyama, the late Nyukuri, late Sabuni Maikuma, late Mukanda Siakora. His aunts are the late Daniel Nameme, the late Leah Nameme, the late Electina Nangunda, among others. Education.
Fred started his early life education in the year 1960 at Luanda Primary School. In 1968, he sat for his KAPE and excelled. In 1969, he joined the prestigious Friends School Kamusinga for O level and later joined the same school for his A level education. Career life. Dr. Fred joined Nairobi KMTC in 1977 and graduated with diploma in pharmacy in 1981. He worked in the following stations: Nyeri Provincial Hospital, Thika District Hospital, Kitale District Hospital, and Kapenguria District Hospital, and later resigned to join private sector, Bumula Chemist, Halisi Kisumu, Kipkaren, Taita Taveta, Kentons, and Onani Chemist. Initiation and age group. The late Dr. Fred Juma was initiated into adulthood according to the Bukusu customary practice and tradition in 1964, on minor number 3.
Church life. Fred belonged to Friends Church from birth. Marriage and family. Dr. Fred Juma was blessed with Alex Juma, Mercy Juma, David Juma, Peter Juma, Fina Juma, Nedi Juma, and Gloria Juma. He is survived with two widows. Health and sickness. Fred was born and grew up as a healthy boy. He has been involved in three accidents in 1975, in 1997, and 2016, which left him with severe injuries, treated and went on with life. In 2016, he was diagnosed with high blood pressure and was treated and put on clinic. In August 2025, he felt weak and collapsed. He was rushed to Bungoma County Referral Hospital, where after CT scan was done, it was confirmed that he had blood in the brain, known as subdural hematoma. He was referred to Eldoret for a neurosurgeon. Admitted at Life Care Hospital and surgery was done, that is craniotomy. He stayed in the ICU for more than a month, then transferred to the HDU and eventually to the general ward after improvement. Caretakers were taught how to care for the patient at home, palliative care, then discharged in November 2025. Final journey. On 8th February 2026, it was reported that he was having difficulty in breathing. He was taken back to Bungoma Referral Hospital on 9th February 2016 in the morning and admitted in the ward. Medication was initiated, and on 10th February 2016, at around 2 a.m., the patient's situation worsened further and breathing stopped. The doctor on duty confirmed him dead. At the age of 75 years, he has left behind 7 children, 3 sons and 4 daughters, and 5 grandchildren. May he rest in peace.
Asante kwa hiyo eulogy. Nafikiri mumeona vile ilikuwa. So ningependa kina mama wale mko na neti mufanye msafara hapa, tupeleke tuweke kwa sanduku.
Tupate somo. Ameweka ndugu zangu mbali nami na wanijuao wametengwa nami kabisa. Watu wa mbari yangu wamekoma, na rafiki zangu niwapendao wamenisahau.
Mtakatifu, tunakushukuru ni kwa sababu ya wakati huu. Baba Fred amebaki peke yake, alipokuja na ndiye huyu anaelekea safari ya kurudi kwako. Tuombe ya kwamba Mungu kaweze kutuongoza, na ni kwa Yesu tuomba tukiamini.
Acha tupate somo, kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Asante ni kwa ajili ya Baba Fred, kuishi kwake na hata vile amelala ni mali yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen. Mbele nina
Wacha tupate somo. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo cha kufanya cha kilicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Mtakatifu, asante ni kwa ajili ya miaka ambayo umetupa tukiishi pamoja na Papa Fred. Tunakushukuru maana kazi yako imekamilika vyema. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Nisikae duniani ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni nitafika na imani. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, Uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe. Sinatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao. Bwana, Ee Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe.
Tupate somo. Roho yangu imesimika, siku zangu zimekomaa, kaburi itayari kunipokea. Ni kweli wako kwangu wenye kunifanya tiaka, jicho langu hukaa katika kunifanyia uchungu kwao.
Sante kwa ajili ya maisha ya Baba Fred. Tazama tayari kaburi li tayari kumpokea. Mapenzi yako atendeke, na ni kwa Yesu twaomba tukiamini.
Amen.
Nisikae pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na imani. Ee Bwana, Ee Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na imani. Ee Bwana, Ee Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe. Ee Bwana unipandishe. Bwana, Ee Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao. Bwana, Ee Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika na imani. Ee Bwana,
Nafikiri iko tayari. Sawa. Wacha tupate somo. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Mchanga kwa mchanga, vumbi kwa mavumbi, jivu kwa majivu. Kama ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wake wa busara kujichagulia kwake mwenyewe roho ya huyu marehemu Fred, sisi tunausika mwili wake katika udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, tukitazamia tumaini lenye baraka lile la kutoka kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili katika mfano wake mwenyewe wa utukufu kulingana na matendo ya nguvu zake kuu, nguvu zake kuu ambazo kwa hizo yeye anaweza hata kupitisha yote chini yake. Wacha tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, huyu Fred ameacha Baba Kristo familia. Wakati huu Baba, familia yake na ikabidhi mkononi mwako, ukaweze kuizingira, ukaweze kuwapigania wanapoendelea kuishi hapa duniani. Wewe uwe Baba kinga lao, wewe uwe Baba Kristo kimbilio lao. Usiwawache wawe peke yao, bali kila wakati watembelee. Wale ambao wanafanya kazi watembelee, ukawapa amani. Waliko Baba Kristo ambao wanafanya kazi, uwapa amani. Baba, katika boma hili wale ambao wanasalia, mama mjane pia anamkabidhi mkononi mwako. Wakati huu mgumu, ukamtie nguvu, ukamwezeshe na kumwonyesha upendo wako. Wewe ndiye mlinzi wa wajane, wewe ndiye mlinzi wa mayatima. Walinde Baba Mungu wangu na kuwapigania mavita ya dunia hii, siti kuwapigania, siti kuwaonekania, siti kuwawezesha wale wote ambao wamekuja tukaomboleza pamoja nao siku ya leo. Kila mmoja mguse na mkono wa baraka, kila mmoja ukamwezeshe, kila mmoja ukampanue, kila mmoja ukambariki na kumuonekania katika maisha. Baba, tunajua wewe ndiye Mungu, Mungu wa amani, Mungu wa upendo, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa furaha. Baba, jidhihirishe ndani ya boma hili, jidhihirishe ndani ya watoto wa mzee, jidhihirishe ndani ya mjane. Tuone ya kwamba maisha yao ya baadaye licha ya kufiwa baba yao, waone ya kwamba maisha yanaendelea kuwa maisha mazuri, maisha yenye furaha. Baba Mungu wetu, wawezeshe, hebu kawapiganie, hebu kawachenge, hebu kazidi kuwapanua, ukawazidishie kwa lolote ambao wanahitaji katika maisha. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa, shetani aibike milele yote, na jina lako lipewe sifa. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Kwa hivyo tukimaliza familia kuweka mchanga, tutaruhusu familia itaweka tu maua hapa chini, tuachie fundi kazi. Baada ya kazi ndiposa maua yatawekwa juu. Familia tuweke mchanga, alafu tuweke maua chini. Tutaimba wimbo kwanza mama.
Tutaimba wimbo wa kuweka maua. Wacha tu maua.
Tavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Oni kazi
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Kazi nitavalishwa. Nikimaliza kazi taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Haya, makofi kwa Yesu jamani, makofi kwa Yesu jamani. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nitavalishwa. Nikimaliza kuimba nitavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Ona iwe iwe shangwe na iwe
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Ayeyeye, chocho kidogo tu hapo.
Wacha tupate somo. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hili ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Baba Mwenyezi Mungu, tazama mwenzetu tumemweka katika nyumba ambaye atalala mpaka kuja kwako Baba Kristo, kuchukua wateule wako, akiwemo ikiwa Baba amefanya yale yote ambayo ni mapenzi yako. Baba Mungu wangu, tunapoacha familia hii tunaiwachia mkononi mwako, na yote ambayo watapitia Baba Kristo, wewe ukaonekane. Yote ambayo wanawaza, wewe ukaonekane. Tazama, amewacha boma, amewacha watoto watoko, amewacha watoto wakubwa, wote tunawaachia mkononi mwako, ukaweze kuwafanikisha katika maisha yao, ukaweze kufanikisha njia zao Baba na miradi zao, yale ambayo wanafikiria kutenda kwa dunia hii Baba, ukaweze kuwawezesha na kuwapigania na kuwaonekania maishani. Tuone ya kwamba maisha ya baadaye ya mjane, maisha ya baadaye ya watoto yanakuwa maisha ya kutamanika. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa kusikia na kutenda. Pokea sifa, shetani aibike. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Asante. Wakati huu najua fundi bado wako wanafanya kazi. Tuimbe wimbo wa maua alafu tupeleke waliofiwa kwa nyumba ambayo inastahili.
Wacha tuimbe wimbo namba 93 katika kitabu cha Kiluhya. Tutaamuka sisi sote. Simwache kwanza tumalize, alafu na tunamwachia.
Mtakatifu, tunakushukuru ni kwa ajili ya kipindi hiki. Tazama Bwana, Baba Fred amevishwa maua ni kwa ajili ya huduma aliyotenda akiwa ulimwenguni humo. Hebu kaweze kumpokea na kumkubali, na ni katika jina la Kristo Yesu tuomba tukiamini.
Amen. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.